Shusha nguvu zako.
Bwana shusha nguvu zako, Bwana shusha nguvu, zitembee katikati yetu, zitembee katikati yetu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu. Bwana shusha nguvu zako, Bwana shusha nguvu, zitembee katikati yetu, zitembee katikati yetu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu.
Mitume walipokuwa hekaluni wakiomba, wakimwabudu Mungu wao, upepo kutoka mbinguni ukashuka ukavuma kwa nguvu sana. Wale waliokuwemo hekaluni wakapokea nguvu, wakaanza kunena kwa lugha. Wote waliowasikia wakashangaa, wakasema ni jambo gani? Yamkini wamelewa mvinyo, oh, yamkini wamechanganyikiwa, jamani, yamkini wamelewa mvinyo, oh, wamerukwa na akili zao, jamani. Petro kwa ujasiri akasema, wote sikilizeni. Ilikuwa saa 3 ya mchana, tulikuwemo ndani ya hekalu tukiomba, upepo kutoka mbinguni ukashuka ukavuma kwa nguvu sana, nasi tukapokea nguvu. Mnaposema tumechanganyikiwa, mnakosea. Mnaposema tumerukwa na akili, mnakosea. Mnaposema tumelewa mvinyo, mnakosea. Hizi ni nguvu zake Bwana, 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 Bwana. Na sisi leo tunaomba Bwana, shusha nguvu zako zitembee katikati yetu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote na waseme wewe ni Bwana. Bwana shusha,
Bwana shusha nguvu zako,
shusha nguvu,
Bwana shusha nguvu,
zitembee katikati yetu,
zitembee katikati yetu,
zitembee Baba,
zitembee katikati yetu,
ili watu na waseme
ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu. Oh, Bwana shusha,
Bwana shusha nguvu zako,
Bwana shusha,
Bwana shusha nguvu,
zitembee,
zitembee katikati yetu,
zitembee katikati yetu Bwana,
zitembee katikati yetu,
ili watu wote na waseme
ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu. Libarikiwe jina lako Jehova, jina lenye uweza, jina lenye nguvu. Ni nani aliyepasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka salama? Ni nani Nani aliokoa wana wako na mkono wa Farao kama siwe Bwana? Elikibo, Adonai, Elishadai, wewe ni Bwana majeshi uliyetembea juu ya vilindi vya maji. Wana wa Israeli wakamwambia Musa, tupeleke kwa Mungu wako tukaongee naye, tumechoka kukusikiliza kila siku wewe tu. Na sisi leo tunaomba tupeleke kwa Mungu wako. Musa akawambia, jiandaeni twende, niwapeleke kwa Mungu wangu mkaongee naye. Wakati ulipofika wote wakaondoka kwenda kuongea na Mungu wao. Walipokaribia kufika kwenye mlima, Mungu akashuka akatikisa milima, mbingu zikaunguruma, nayo nchi ikatetemeka. Wana wa Israeli wote wakaogopa, wakamwambia Musa, nenda peke yako, sisi hatuendi. Oh, oh, oh. Mungu wako wana nguvu sana, we Musa. Mungu wako anatisha, we Musa. Tunaposoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 24 hadi 25, tunasoma habari za Paulo na Sila walipokuwa gerezani wamefungwa, walipokuwa gerezani wamefungwa. Ndipo siku moja usiku wa manane wakamuomba Bwana, wakamwimbia Bwana, nguvu kutoka mbinguni ikashuka, ikatikisa gereza, ikatikisa gereza, ili kujua kwamba ni Bwana mwenye nguvu. Hata milango ya gereza yote ikafunguka. Jamani, Mungu ana nguvu, jamani ana nguvu, jamani ana nguvu. Oh, oh, oh. Na sisi leo tunaomba Bwana, shusha nguvu zitembee katikati yetu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote na waseme wewe ni Bwana, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote na waseme wewe ni Bwana. Oh, Bwana, shusha nguvu zako,
Bwana shusha nguvu zako,
nguvu zako Baba,
Bwana shusha nguvu,
zitembee katikati yetu,
zitembee katikati yetu,
zitembee katikati yetu,
zitembee katikati yetu,
ili watu wote na wakiri, awakili Baba.
ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote na waseme wewe ni Mungu.
Haleluya. Oh,
Bwana shusha nguvu zako,
shusha, shusha, shusha nguvu.
Bwana shusha nguvu,
Oh, shusha nguvu.
zitembee katikati yetu,
Oh, shusha nguvu.
zitembee katikati yetu,
Oh, shusha nguvu.
ili watu wote na waseme wewe ni Mungu, ili watu wote
Oh, shusha nguvu.